So shule ziko napatikana kwa wale wase ni agrarian, unacheki wale wase wako na mashamba nini, those are wase wako na sedentary settlement.
Mhm, mhm, mhm.
Hapo nilikuwa na shule. Lakini sasa when there is tribal conflict, the government is not your friend. Shule hata isongi bana, shule isongi.
Aha.
Alafu tutaanza kuona hapo the only hope hapo ni wewe either turn 18 ujoin jeshi bana, ama ukuje ukuwe mwalimu.
Mhm. So hii time umefika Kenya?
Kafika Kenya bro, tumefika kwanza there's a border town called Lokichogio.
Aha. Eh, Lokichogio.
Hapo ndio nilionja Coca-Cola for the first time bro.
We,
Nimeona jamaa amenimwagia Coca-Cola nikashangaa ni kitu gani?
eh?
Bro, kuipiga sip moja hivi nikakataa kuweka chini.
Maisha eh.
One shot.
Umeona the gods must be crazy. Ule eh.
Ah bro, it was such a surreal experience man. Sasa hii ni kitu gani hii?
Aha. Aha.
Coca-Cola.
Eh, alafu sasa
My first Coca-Cola. Sasa mnajipanga sasa kuvuka border sasa.
mhm.
You are being processed to enter Kakuma.
Mhm.
So it's gonna be maybe an hour from Loki to Kakuma.
Mhm.
So hapo ndio mnatoka you are.
Hello guys, welcome back to Jamba Highdrated. Another day, another episode. We have a new series, Stories from Montreal. Venye unaona luku hapa imeweza. Yeah manze, Montreal is the land of the cold and the bold. So hope manze mtabambika with this series. Tutakuwa tuna highlight different stories za wase wame grow up in Montreal, wenye wamekuja shule, wenye wamekuja kazi. Yeah, so watch out manze.
Na mliona wana wahenga wakashasema ukiona vyaelea vimetoka Montreal.
And yeah, kwa mpigo.
Kwa sasa ndio hii sasa. Hivi ndio sasa tunaweza anza.
Yeah manze, luku ni moto.
Look imeweza haijaweza? Look imeweza, si ndio?
Yeah manze.
Sasa
Alafu hii merchandise, by the way, this the Stories from Montreal, the soccer tournament merchandise imeundwa na Zinga. Zinga ni one of us within Jamba Highdrated. So you can check out our Etsy shop, ushike nini yako merchandise. Ziko nyingi manze. Link iko hapo chini, hapo hivi kwa description.
weka hapo chini ucheze kama wewe.
Cheza kama wewe, kwani ni shock day.
Ama vipi ba? Kwani ni kesho.
Yeah manze. So leo manze niko blessed hapa hivi manze. A long time friend manze, ndiye our first guest kwa first episode kwa Stories from Montreal.
Ndio hiyo.
So I let him introduce himself.
Tapiga tu story. Mimi naitwa Bior, my name is Bior. Tumeishi Montreal miaka mingi hatuwezi sema. Miaka zimekuwa mingi, zimesonga kidogo. One snow after one another.
Where?
Imekuwa ikinyesha tu, ikinyesha unga.
Where? By the way.
Yeah, it's been a while, but tuko hapa Montreal.
Yeah, before tukuje Montreal, kuna swali tu lazima nikuulize. There's a time ulikuwa unasema tukuite Christian, Christian Bior.
Swali ni gani baba? Wewe ndio wewe sasa.
So I want to know, is it your name ama like what's your full name? Na Christian ilikuja aje?
But what is her name?
A name ni identity tu, kitu ya
Aha. Can identity change?
Yeah, it can.
Is it fixed?
See?
Is identity something that is fluid?
Identity is fluid.
Exactly. Do you give yourself your name or do other people give you your name?
Yeah, other people give you your name.
Do you have the right to give yourself your name?
Oh, I see.
Ni jina gani umejipea mwenyewe?
Yenye nimejipea? Neymar, Neymar 15.
Sasa kama unajiita Neymar, kwa nini nisijiite Christian?
But sasa hiyo Neymar nilikuwa najiita for fun tu cause nilikuwa nacheza ball.
Si hata mimi nilikuwa Mkristo, nikaamua nichukue Ukristo yote ikuwe yangu.
Alafu mimi sikuiweka officially huko nje hata kwa social media ni change niseme Neymar. Nilibakisha tu Nyerere Sylvester. Wewe ulichange.
Hata Nyerere si yako.
Yeah. So manze, Bior, ulizaliwa wapi?
Majina ni mengi huko. Mimi nilizaliwa in an agrarian village pale Sudan. Si sahii inaitwa South Sudan.
Ilikuwanga Sudan moja. Place ingine wagwan sana msee. No, zilikuwa farm boys, agropastoralists, kuna majority ya Wasudi sana sana kama hatuko shule tuko shambani ama tuko we were taking care of our animals. Unajua huko kwetu Wasudi cows are very dear to us. Ni vitu tunachunga na life yani, eh?
Nyi kwenu kwa homestead yenu mlikuwa na ng'ombe ngapi?
Hey bro, ni mingi. Hey, it's the store of wealth. So a wealthy family will have it's called pens. It's called pens of cows. So you count them in hundreds. You don't count them in one. So one pen of cow, or one pen would be 100 cows. Na unajua saa hizo a bride price is between 60 to 100 cows.
And
So just one sister getting married, that's a whole pen.
wow.
Eh.
So actually niko na swali mbili.
Eh, uliza.
So ya kwanza ni siku hizi wasee wengi stori za dowry wanasema, oh, tunaweza chill sisi kama parents ndio au watoi wetu wajijenge, kitu kama hiyo. So hapo hivi manze incentive ni kupata 5 pence of nini cattle. Kuna mapero hivi wenye wanasema okay, hii dowry sitahitaji. Kuna kweli na hiyo incentive yote?
Lakini inategemea sasa ka ulioa bibi yako with a whole pen, utapeana msichana wako bure?
We,
It's a whole trade.
but sasa times zina change, unajua tuseme.
Okay, now times ina change, so it means unaenda na generation. So if your grandfather paid 100, it's possible that your father paid 50. So it's possible you're gonna pay 25 kwa sababu watu hii life ya kuja city, hata kuingia matatu, like, bundles, iPhone. Sasa unajua iPhone ni ng'ombe kaa tatu.
Yeah, alafu nini tena ingine.
So ukishanunua girlfriend yako iPhone, hiyo ni discount. Una negotiate. Una negotiate baadaye.
Alafu sasa niko tu curious kama kuna wasee wengi wenye udivorce, cause manze umelipa ng'ombe nyingi hivyo manze, alafu tena unaambiwa divorce, alafu probably umeenda kuchukua half ya wealth yenye mshaunda pamoja.
But why would you divorce?
Tuseme tu imefika place yenye vitu haziwork.
Kwa nini zisiwork? Well, let me tell you, in our culture,
Ehe, ehe,
sisi kama wa Sudanese, it's not in our vocabulary.
ehe.
There's no word for divorce. Ni zile tu umefika tu age fulani, we na madhi hata mzae watoto tena, like you are just existing. Si anakaa kwake, ukiamua uende ujiweke kwako, hautaki kelele mingi, unapeleka maskani yako kando hapo.
Mhm, mhm.
You are existing as a family. You are not divorced, but you are just romantically separated.
Oh, I see.
Eh.
Wow. Alafu kuna hii picha.
Kwa sababu wanatembea ni bibi yako, mtu akimchokoza huko nje, wewe unakuja na fimbo.
We.
Eh.
Noma noma. Alafu sasa kuna hii story fulani wasee wametuonyesha sana kwa media, but nadai tu kuget from you. Eti kama South Sudan kuna watoto wanatembea for long distances kwenda kupata shule. So for you mlikuwa na shule ilikuwa karibu hapo, ulikuwa unaenda how long ndio ufike shule?
I was one of the lucky ones because my hometown ilikuwa the center. Well, vile Sudan administration ilitengenezwa, ndio i make sense kwa wase kama tuseme Kenyans, to make it relate to the Kenyan system, ni kwamba unapata the three neighboring communities form like an administrative unit.
Mhm, mhm.
So ukicheki hapo unaweza kuwa Embu, Meru, nini nafuata hapo. The next three, they form an administrative unit.
Machakos. Aha.
So you go to the next three, they form an administrative unit.
Mhm,
And within these three administrative unit, yule jamaa mwenye ako katikati ndio anakuwa center wa administrative unit.
mhm,
So hapo ndio administrative government it will be formed in that place. So hapo ndio ilikuwa like, yeah, but yeah, especially high school, kuna say ulikuwa naenda mbali kutafuta high school.
mhm,
During those times high school zilikuwa chache.
Primary schools zilikuwa very good actually. Now that I'm thinking of it, like the resources were not there, but the quality of the schools. Juu mi venye nilitoka Sudan kukuja Kenya, siku struggle, ni Kiswahili ilinisumbua peke yake.
Oh,
Siku struggle because I was okay with it.
mlikuwa mna learn subject zipi?
Everything. The same.
Maths, English,
Same maths, English,
science, social studies, history, geography.
science, history. Yeah. And we were learning a lot of Kenyan history, by the way. So, unakumbuka Jomo Kenyatta Foundation?
Yeah.
Yeah. Tulikuwa tunasoma hizo books huko.
Yeah, actually, ukuongea tu venye mlikuwa mna learn vitu za Kenya.
Jomo Kenyatta Foundation.
Pia Kenya tulikuwa tuna learn a lot about hizi Germany, sijui Canada, Japan. But sa umekuja ukasoma hapa tena, niko sure uli interact na class zenye ilikuwa inabidi you learn about other countries.
Yeah.
Ni mob sana ukicompare na home. Ama home tunasoma about nje sana na tusome about Afrika.
Tunaguzia tu, tunasema Abaluya walikuwa wanafanya hii, Abakuria hii, yeah, sijui. Lakini sasa ikifika sasa advanced history tunaanza kusema sijui Bosnia walifanyia nini Serbia, sijui Prince Yupi alifanya nini, unaanza kuconnect hizo madots alafu yeah, ni hivyo tu.
Na huko manzee na Bongo Mumia tu amemention tu. Amemention tu, oh, collaborator huyu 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 atuambie story yake.
Mekatilili ali lead a rebellion na imeisha hivyo. Hatujui mtoto wake ni nani, bwanake ni nani, alitokea wapi, ni Wamenza na imeisha hivyo.
Yeah, manzee, kuna ni Mekatilili huyo wa nini wa Coast.
Yeah.
Eh.
Wewe Wamenza huyo wa Mijikenda.
Yeah, manzee nilisikia story yake.
The 10 cities ama ni 9 cities.
9 9 9. Yeah, manzee, hiyo ni kitu moja nilinotice nikifanya classes African Studies.
Kwa tu sawa.
I got to learn a lot about the continent yenye si kulearn nikiwa Afrika, unaona? Na ndio pia nafikiria maybe Africa wanaweza some of the universities wanaweza anzisha serious African Studies department.
Mi issue yangu ni redo the maps.
Oh, eh.
Anza kuonyesha wasee venye Afrika ya ukweli inakaa, bro. In perspective. Unajua ukiona kwa map unaanza kufeel ati Africa is small. So unaanza kufeel kuna hiyo subconscious, like kuna hiyo subconscious relation to, oh, si ni watu wachache, but ungekuwa una show msee visually like how we are, like in terms of numbers and size, hiyo una develop hiyo confidence kwamba unasema manze tuko na shamba hapa, kuna msee huko hana shamba.
Yeah, na actually pia kitu moja tunaweza take pride ni hiyo kukuwa na the largest youth population. But besides hiyo, turudi back to sasa ukigrow up, ni time gani ulimove from South Sudan to
Exactly. Was about 10 10 10 tuliingia lori, jamaa.
Nini ili happen kama huwezi mind kusema?
Yeah, so unajua Sudan sayo it was in the middle of the war, so tulikuwa tu tuna you go about your daily life, ina happen, mnaomboleza, ina happen tena, so attacks from the air. So nikwambia most of us Sudanese sisi ni nomads. So alafu we have a section that they are fishermen, agrarian. So shule ziko napatikana kwa wale wase ni agrarian, nacheki wale wase wako na mashamba nini, those are wase wako na sedentary settlement. Hapo nilikuwa na shule. Lakini sasa when there is tribal conflict, the government is not your friend, shule hata isongi bana, shule isongi. Alafu tutaanza kuona hapo the only hope hapo ni wewe either turn 18 ujoin jeshi bana, ama ukuje ukuwe mwalimu ama ukuwe tu a local administrator. Haikuwa haileti
Yeah, by the way, hiyo time wewe ulikuwa ukisoma unasema unadai kufanya career gani?
jeshi.
Aha.
Mimi sasa ningekuwa jenerali mkubwa mbamba kama ninge make it. Unajua lazima unini unavigate risasi kadhaa.
Yeah, manze.
Inabaki na nani? Yes, nilitoka peke yangu, peke yangu tu.
Ah, peke yako?
Ehe, uliambia aje mapero mi najikata?
Ah, hao ni waliniambia unajikata.
Oh. So ikabidi manze saa umeingia new country,
Yeah, alisema unajikata bro, hapa hakuna future.
So mlikuja na nini na gari?
Eh, kalori.
Ehe. Kuingia kwa country ilikuwa aje? 'Cause sasa hapo watawaambia leta passports. Oh, sijui nini.
Bro, this was 1971. Okay. No. So unajua Sudan at that time was a country at war, si ndio? So most of the people were leaving Sudan either for Ethiopia or for Kenya as refugees. So nikikwambia lori, una imagine lori is not a conventional form of public transport.
Yeah.
Lakini sasa lori was the thing available. So mkishaleta mzigo, unamwaga mzigo, unaweka watu ndani.
Oh.
Alafu 3 day journey.
Aha.
Eh.
3 day oxygen si hata inapunguka.
Oxygen yani lori iko open, bro. Unajua lori nini?
Okay.
Lori iko open.
Okay.
Mzee wengine wamesimama wameshikilia mkuki huko na wengine wamekaa hapo chini, so ukiwa ume nini hiyo vitu umezibeba ka chakula sasa.
Okay. Eh. Aha.
Si ni mzigo enough, unakalia. Unatulia, mkikuja ni mapopcorns tu na maji, si vitu mingi, something to keep you energy.
Wewe ulikuwa unakula popcorn ukiwa nini young?
Bro, Sudan 10 years si mtoto mdogo.
Popcorn. Popcorn yani unajua popcorn tume
Unajua I was 2 years shy of kunini, nilimiss initiation by 2 years.
Well, lakini unajua popcorn mimi nimekula nikiwa 19.
So it's a very nice energy recipe for our people.
Ehe.
Wana mix popcorn na ka fruit fulani hapo, sijui it's a type of fruit. Sijui inaitwaje, haina jina, sijaiona Kenya. Kenyans don't have it.
Unajua jina ya nini? By the way, language yako ni gani?
Tongjang.
Ai, iko na jina ingine?
Haina jina ingine. Sisi ni Jieng. The people are Jieng, the language is Tongjang.
Hebu iseme vizuri. Easier.
Tongjang.
Duangjang.
Ehe.
Hebu niambie hello.
Loide.
Doide.
Ehe.
Sasa wewe ulikuwa unanichocha time tulipatana, ukaniambia, ah, hiyo kijaka unaongea?
Eh.
Hiyo kijaka ndio mi pia naongea.
Si ndio hiyo sasa? Tunasema P, tunasema rech. Eh?
Hizo okay.
Ehe.
Okay. Okay.
Ni kijaka with accent.
Okay.
Najua hii kijaka yetu ni yenye ile imeenda shule. Ile yenu ndio yenye bado iko Lake Victoria, unacheki.
So hii time umefika Kenya?
Kafika Kenya bro, tumefika kwanza there's a border town called Lokichogio.
Aha. Eh, Lokichogio.
Hapo ndio nilionja Coca-Cola for the first time, bro.
We.
Nimeona jamaa amenimwagia Coca-Cola nikashangaa ni kitu gani?
Eh?
Bro, kuipiga sip moja hivi nikakataa kuweka chini.
Maisha eh.
One shot.
Umeona the gods must be crazy. Ule eh.
Ah bro, it was such a surreal experience, man. Sasa hii ni kitu gani hii?
Aha. Aha.
Coca-Cola.
Eh, alafu sasa
My first Coca-Cola. Sasa mnajipanga sasa kuvuka border sasa. You are being processed to enter Kakuma. So it's maybe an hour from Loki to Kakuma. So hapo ndio mnatoka, you are being processed. Mnakula kidogo, wenye mnakula, mnaingia sasa Kakuma sasa.
Oh, wow. Alafu sa ulikaa Kakuma for how long?
Si long sana. I think about a year or so. Uncle yangu alikuwa anaishi Eldoret. So hapo sasa ndio nika slide in kuja Eldoret. Sasa mimi ni mtu wa Kapsoya bana.
Yeah.
Kapsoya LD huko, Kapsoya Primary. Yeah. Hapo ndio tukakula life.
Yeah, by the way, before sasa tuende LD, kuna hii conference nilienda last year na ndio nika learn about kuna a high school within Kakuma, si ndio?
Yeah. Yeah. Mingi kadhaa.
Ziko mob.
Yeah, ziko kadhaa.
Yeah, uli ama na primary schools uli attend?
Nilikuwa no, si nilikaa less than a year, right?
Hata hiyo like hiyo time ulikaa hapo ulienda?
Sikuenda shule na nilikaa tu kwenda kuna bangais na angalia life inakaa aje.
Aha.
Na nilikuwa napiga mahesabu za hizo, nirudi class 3 ama niendelee tu class 4. Nilifika at a very weird time. I think ilikuwa April ama May. So mi si Alafu I think by that time walikuwa napiga hesabu za mimi kukuja downtown, so hakuna mtu alikuwa na focus na mimi kuanza shule hapo kwa kambi. So kidogo kidogo, after a few months ndio mimi downtown.
Hawakusumbui like, oh, yeah, uendi shule wewe, unafaa ukue shule?
Si hapo niko na marela, so kama ni ilikuwa ni plan yao.
Oh.
So ilikuwa plan ya marela, so oh yeah, ilikuwa plan ya marela ni
Yeah, alafu
niishi na my uncle and my aunt.
yeah, so time ulienda LD ilikuwa na hii time Kiswahili haujashika fresh.
Eh, bro, kisa
Si ulikuwa unaenda kubonga na wasee hivi, wasee ama ilikuwa aje?
hey, yeah. Eh.
Ilikuwa easy kulearn Swahili?
Sasa napiga Kiingereza bana. Kumbe wa Sudanese bana, English is mother tongue.
Kumbe that's your lingo. That's your what?
English is mother tongue. Nimetoka class 4 bana. Eh, watoto rekango hawajui English bana.
Wow.
You don't speak English.
Yo, sasa unajua nikikwambia story ingine pia yangu, nikiwa class 5 ama 4 nilikuwa nimeenda shule ingine ndio nikarudi home.
Eh.
Ika happen manzee, mi ningeweza kuongea English yani vizuri kabisa. So hadi mode head teacher manzee alikuwa badala aende kutoa ile speech yake ya assembly, mi ndiye alikuwa ananiambia niende nini, niende nitoe speech niongee na wanafunzi.
Yeah. Translate.
Yo, nilikuwa naongea after kila mwalimu amebonga, ndio mi naenda nabonga hapo hivi.
Yeah.
So hiyo na relate.
So huko Bor, Sudan, kabla nitoke, tulikuwa na Sunday school teachers, they were Kenyans. One was called Harriet and the other one, my favorite, I forget her name. It's been a long, long time. That was time I was like 8 or 9. So nakumbuka tu Harriet kwa sababu alikuwa amenipea mabitabu, mabooks mob. Alikuwa anaenda ananipea mavitabu, nazisoma. Nilikuwa hapo class 3 naenda class 4. So Sunday school bro, wanajaribu kuongelesha watoto juu wanajua Kiingereza na English. Like as children my age, hiyo ni ngumu.
Wanajua Kiingereza na English pekee tu.
Eh, like the teachers, eh, ndio wa communicate na watoto, si ndio? Ndio ni Sunday school. So mimi hapo ndio mse nimetumia hizi vitabu zao, nimesoma soma bana, naelewa kitu wanasema. Sasa naanza kuwa translator class 3.
We noma. Na kwa hii nini kukuwa translator later in life, kuna time umekuwa translator like kwa
No. No. Not again. Si nimekuja sasa Kenya nikajifunza Kiswahili ilikuwa ngumu brother. Unajua, so umefika class 4, class 5 ni unaanza kuandika insha. Na unajua class 4 nimeanza term, end of term 2.
Alafu actually hii na thinking about it, umefika hivi ndio una learn kusema ni aje sasa. Alafu hapo bado ukienda shule unaambiwa oh, kivumishi, kiwakilishi. Najua venye ilikuwa hard.
Kirejeshi amba.
Eh? By the way, ulipata ngapi Kiswahili KCPE?
Pata A yote.
Ah, genius. Genius is your middle name.
But do we say? Do we say?
Eh, but do we say bwana?
Napata A yote. Ni ile insha yangu ya kwanza niliandika na English.
Uh-huh. Oh. Aya.
Si nimefika tu alafu naambiwa niandike insha bro na sielewi.
Andika insha inayomalizia. Ilikuwa
Topic yenyewe sielewi. Sasa nikaandika jina yangu, alafu nikauliza deskmate yangu, hebu ni translate tu mimi hii kitu nataka niandike nini. Kasema nataka, sikumbuki nini, alikuwa nataka uandike sijui story fulani about this.
Nakwambia.
Kasema say no more, say less.
Say less.
Nika draft story yangu na Kiingereza.
It was a beautiful, magnificent.
I am communicating.
Yes, you are communicating.
Am I not? Ah, muda hapo akanidunga 02 yangu.
Yeah, but
Akanipea 02 ya kuandika jina. Story ilikuwa sawa but it was in the wrong language, so but we learn.
Yeah, but niko impressed hapo hivi cause inaonyesha how much of a resilient person wewe uko, cause kama hiyo ilikuwa class 4 5 na by class 8 ulikuwa ishaiturn ikakuwa A, unaona?
Ah, class 8, class 8. Nikwambie kwanza class 5 mzima what I used to do, Kiswahili lugha. Thank God for multiple choice.
Ah.
Mimi nilikuwa naamua exam ni A yote ama ni I just choose a letter.
Negetarareki.
Sibahatishi, no, sisemi ati A B C A, na number 1 to number 50 letter moja. Katambe katambe.
Katambe upate hapo 15 over 50.
Eh? Bro, kuna time nilipata 37.
We.
Mega B yote nikapata 37. Hapo nikakuwa number 2.
We.
Juu Kiswahili peke yake nilikuwa nanisumbua. Nimepata 37 plus 6, ilikuwa 40 sijui kadhaa.
Noma, noma.
Niko almost 50%.
We.
Ah, ikakuwa sawa, ikakuwa sawa sana.
Noma. By which grade ndio ulikuwa umeanza kuperform saa vizuri sana in Swahili?
Class 6. Class 6 nilikuwa class 6 nilikuwa naandika insha na ngeli, bro.
Wow. Wow. Wow.
Si unajua ilibidi nimeenda tuition ya Kiswahili. So after school nilikuwa naenda kufundishwa Kiswahili. Yaani Kiswahili ya class 3.
Yeah, but bado wewe nini umefanya French, si ndio?
Yeah.
So when did you start learning French?
High school.
Basi wewe uko so good with languages. Kuna language ingine umelearn?
Kiarabu.
Ah, walai.
Sisi Waarabu huko bana.
Ah, hebu nishike Kiarabu moja niseme.
Sudan. Arabic is the national language.
Ah, so wewe you're multilingual.
Yeah, multilingual. Polyglot.
Unlike Americans wenye wanaongea English.
Yeah.
Yeah, manze, noma noma. So ukafanya, ulienda the same primary school alafu ndio ukaenda high school ama ulimove move?
Yeah, kaenda high school. No. Oh yeah. Nili nini? Nikifika class 8 nilipata, I was sponsored to a private school, class 8 boarding. Juu by class 6, class 7 nilikuwa stock top 2.
We,
Class 6, class 7 stock top 2.
hapo that was your residential and current address.
Kama mimi si number 1, mimi number 2.
Kwani ni shock day? Eh?
Eh, kama ni shangwe. Stock number 2, my sub, everything was in the 80s. Sasa Kiswahili inakuja 40s.
Wow.
Lakini so bado because hata my classmates, si ati juu Kiswahili ni lugha ya mama, Kiswahili ya darasa ni different.
Yeah, it's so different.
Inachapa wasee equally. So the average score for Kiswahili was like 60.
Oh yeah. So ukipata 50 you are good.
So ukipata 40 uko sawa. So hapo sasa nikifika class 6, class 7 sasa nilikuwa nishatambulika shule mzima.
Wow. Alafu ulichukua any leadership position?
Not, yeah, I was the class prefect in class 7.
Oh.
Lakini nilikuwa napigwa, bro. Lakini unajua mi si nilikuwa msee, si msee wa rende, as in mwalimu akisema andika noisemakers, mi naandika noisemakers.
Kwani eh?
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho?
Sasa mi naandika noisemakers, napea mwalimu, watu wanakuja wanapigwa, au wananingoja nje wananipiga.
We. Yeah, manze. Alafu sasa